Kamera anaongea kile ambacho anakiongea, au tunapiga picha zetu naandika kwenye gazeti.
Okay, mimi natamka jina lake halisi kabisa, Sanura Kasim, aka Sandra, lakini jina kamili ni Sanura Kasim au aka Mama au Sandra Mama Dangote.
Dangote imekuja hivi karibuni baada ya pesa kuwa imekaa kwenye pesa imetembea sasa.
Hivi
Maana kabla pesa haijatembea alikuwa ni Bi Sandra. Sandra ndo ilikuwa AKA, lakini pesa ilivyokuja kuingia sasa ndo Mama Dangote.
Okay. Sawa. Wakati mnafuatilia fuatilia kujua kwamba huyu mtoto ni wa mzee Abdul ama sio mzee wa mzee Abdul, baada ya kuwa mmezungumza na mama, kuna siku alishawahi pengine kusema kwamba mtoto ni wa mzee Abdul, ili tu pengine labda kukatisha mambo yasiendelee kufuatiliwa fuatiliwa sana, mzee Stambuli,
Kwa kusema kweli yule mama hakuwa muwazi kama nilivyosema mwanzo, hakuwa muwazi kuhusu baba halali wa Diamond. Lakini kwa sababu Diamond alikuwa anajulikana hivyo kwamba ni Diamond Abdul, Nasibu Abdul au hata Diamond Abdul, wasiwasi mkubwa ulikuwa unatushika sisi kwamba yale ambayo tunaambiwa na vyanzo vyetu makini kama nilivyokuambia kwamba walikuwa wanatuthibitishia kabisa kabisa kwamba yule mzee Abdul sio mtoto wa Diamond. Kwa hiyo hata tukimwendea Mama Dangote sio mtoto wa kwa hiyo hata tukimwendea Mama Dangote huyu Sandra alipokuwa anakataa kutoa ushirikiano, hicho ndicho ambacho sisi tulikuwa tunang'ang'ania au kuthibitisha kwamba kuna something wrong, kuna tatizo ndani ya familia ile. Kwa sababu gani? Mzee yule alikuwa anasaidiwa mara kwa mara na watu wa nje, na kuna kipindi hicho ambacho aliumwa miguu, tukashuhudia kabisa kwamba mwanamke mmoja ametoka Uingereza amekuja Tanzania akawa anamsaidia yule mzee, lakini kuna Diamond pale na mama yake. Tukawa tunasema why, kwa nini hawa hawamsaidii mpaka mtu anatoka nje?
ambaye alijitoa kuwa mtoto wa hiari.
Yeah, alijitoa kuwa mtoto wa hiari. Akawa anamsaidia huyu mzee. Kwa kusema kweli, wakati ule anaugua ile miguu, hali ilikuwa very serious kiasi kwamba watu wote ambao walikuwa wanatafakari hili jambo waliona kwamba kuna tatizo kubwa sana ya uhusiano wa kidamu kati ya Diamond na mzee Abdul, kwa sababu kwa vyovyote vile hata kama baba yako mzazi amekukosea kiasi hicho, huwezi ukamwacha anataabika, anateseka na anakuja kusaidiwa na watu wa nje, wakati wewe mwenyewe una uwezo mkubwa kabisa wa kumsaidia baba yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilitufanya tuamini kabisa kwamba maadamu mama mzazi wa Diamond hataki kuthibitisha haya madai ambayo sisi tunapewa na vyanzo makini kwamba huyu mzee sio baba yake mzazi huyu. Kwa hiyo sisi tukawa tunaandika hivyo hivyo kwamba huyu mzee hajasaidiwa na upande wa Diamond anasaidiwa na mtoto wa hiari. Kwa hiyo hicho kitu nafikiri dunia sasa au jamii ya Tanzania nayo ikawa inaamini kwamba tunachosema sisi si uongo, ni jambo la ukweli kabisa kwamba Diamond baba yake sio mzee Abdul. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini baadhi ya watu wakisaidiwa na mashabiki labda wa Mama Sandra wakawa wanaona kama sisi tunaandika uongo, lakini Mungu bariki, juzi imethibitika kwamba yale ambayo tulikuwa tunaandika sisi hakuna chembe ya uongo pale, ni kweli tu.
Sawa sawa. Tukielekea kwa Sifaeli, kwamba tayari hayo yameshafahamika hivyo, vuta ni kuvute imeshaendelea, kuficha baba ni mtoto ni halali ni wanani imeshaendelea hivyo. Kwa nini ya haya yatokee sasa? Kwa nini leo ndio Mama Dangote atamke kwamba mzee Abdul sio baba mzazi wa Diamond? Kwa nini leo? Na Romy Jons, Ricardo Momo, na Ricardo Momo leo ndio azungumze, wakati huu ndio aseme Na yeye ndio kwenye maelezo yake ni kwamba kuna mtu alijitokeza akaenda na Diamond akiwa mdogo akamkuta Kariakoo na akamshika mkono, baadaye wakarudi nyumbani wakawakuta wazazi, ndio akatambulishwa kuwa huyu ni mdogo wako. Kwa nini leo
Kwanza kabla ya Mama Dangote kuzungumza kuhusiana na hili, yamefanyika mahojiano ya watu kutoka familia hii. Sasa hivi kwanza mimi ninachofikiri ni kwamba hii familia ya Diamond sasa hivi ni taasisi kabisa na inahitaji mwongozo, kwa sababu hapa tumetoka sasa kwenye kazi ya Diamond, tumetoka kwenye sanaa kabisa kabisa. Ukumbuke kwamba tunapojadili jambo hili hatuzungumzi tena muziki wa Diamond, hatuzungumzi tena muziki wa Wasafi. Sasa tunazungumza mambo yaliyo nje kabisa ya sanaa. Yaani tunazungumza na Mama Diamond kuhusu Mama Diamond na Baba Diamond na Ricardo Momo na ambao sio wasanii. Yaani hayo yote yamekuja kwa sababu Diamond amekuwa mkubwa, mkubwa kweli kweli. Na nachokiona ni kwamba ule ukubwa unataka kuwashinda sasa. Yaani ku maintain ule ukubwa
ukubwa wa Diamond umekuwa mkubwa na unaburuza, yani unaburuza familia, sio?
unawazidi wale watu. Kwa nini sasa Esma amehojiwa? Esma ni dada wa Diamond, naye ana sakata lake pia. Esma ana mambo yake mazito, ni dada wa Diamond. Afu Ricardo Momo naye ni kaka wa Diamond. Wote alianza kuhojiwa Esma na akaropoka mambo mazito ambayo kwa jamii ya Kitanzania kwanza huwezi kuzungumza mambo kama yale yalivyo mazito kuhusiana na ndoa yake na namna alivyoishi kwa muda mfupi sana na yule Msizwa, na akazungumza mambo ambayo kabla ya hapo hakuna mwanamke angeweza kuyazungumza mambo ya makubwa kiasi kile hadharani. Halijapoa hilo kuhusiana na ndoa yake kuvunjika na kuachana na Msizwa, akahojiwa Ricardo Momo. Ricardo Momo akamung'unya maneno kwamba Diamond ni mdogo. Kivipi Diamond ni mdogo wako? Akazungumza na namna alivyoletewa. Sasa ikabidi sasa kumtafuta mwenye ukweli ni mama Dangote, mama Diamond ndo anayejua baba wa mtoto. Ni kawaida ni mama ndo anayejua baba wa mtoto. Kwa hiyo alipobana pale ndipo akasema kwamba kweli jamani, Ricardo Momo na Diamond ni ndugu, ni baba mmoja, ni mzee Idi, ni Nyange, Salmu Idi Nyange ndo baba yake na alishatangulia mbele yake. Kwa hiyo wale watu wakasema kile kilichosemwa na Global miaka 9 iliyopita ndo hiki kinakuja kugundulika miaka 9 baadaye. Sisi tulisema nyuma sana kwamba tunachokijua sisi kwa vyanzo vyetu huyu Diamond sio mtoto wa. Kwa nini sasa ile familia tunaijua, tunafahamu kwamba Diamond tangu mwaka huu umeanza hajatoa wimbo. Diamond hajatoa wimbo na hajafanya jambo kubwa kama familia ile. Wakitaka kufanya jambo lao ile familia
Lakini ametoa wimbo mwaka ulioisha ule mwishoni kabisa, na sasa unazungumzia mwaka huu ambao umeanza wa 2020 na 21 kwamba hajatoa. Come to the sense.
kwamba hajatoa ngoma kwa Diamond yani hajaanza mwaka 2021 tunavyomjua kwa maana ya sanaa. Kwa hiyo tutarajie jambo kubwa kwa maana ya hizi drama. Alipotaka kutoa album ya kwanza kabisa zilikuja drama nyingi wakati akiwa na uhusiano na Wema Sepetu. Ameshakubaliana kwamba wanaachana na wamesha ile siku ya kuachana anaita vyombo vya habari kuwaambia kwamba leo mimi leo na nimewaita hapa kuwaambia kwamba naachana na Wema Sepetu. Lakini nyuma yake ni kwamba alikuwa anatoa album mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ana tabia hiyo, anapotaka kufanya jambo kubwa ile familia inaletaka drama nyingi sana ili kuteka attention, na kwa kweli huwa wanafanikiwa kwenye ile eneo la hawanaga jambo dogo. Ile familia ya Wasafi, familia ya Diamond huwa haina jambo dogo. Alipotaka kuachia albamu nyingine, mnakumbuka sakata lake na Zari siku ile ya Februari 14, siku ya Valentine, pale kwamba wameachana na nini, ndo sasa anakwenda kimataifa, anatoa nyimbo nyingi za kimataifa na attention kweli akaipata. Ndivyo ilivyotokea alivyotaka mwaka jana wakati anaachia ile jeje na nini, ikawa vurugu na Tanasha, kaachana na Tanasha akaenda kwao. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa haheshimu matukio. Kama utakumbuka wakati anaachia wa na Koffi Olomide, ilibidi Zari aje hapa alete watoto Wa Diamond ili kuboost, yani ile yani Zari akazungumzwa ile wiki nzima, naye ndo akacheza wa na Zari anaendelea kuicheza. Kwa hiyo wanapofanyaga hizi drama utarajie kabisa kwamba kuna jambo kubwa, niamini mimi, kuna jambo kubwa linakuja. Kwa hiyo watu yani hii ni kuandaa watu wawe attention kwamba Wasafi au Diamond ana jambo kubwa, hajaanza mwaka 2021 bado, ndio huwa anakwenda kuanza sasa.
Mtabiri ameshasema. Nitarudi kwa mzee Stambuli. Ana jambo analo na bila shaka utalitoa kikamilifu. Ngoja tu nilifuate ukiwa bado wa moto moto kabla hujasahau.
Kabla sijasahau kwamba kama alivyosema Sifaeli pale kwamba Diamond anapotaka kufanya jambo fulani huwa anakuwa na kitu cha kubusti lile jambo. Lakini kwamba kila anachokifanya sio kwamba kinakuwa ni fiction, yani sio kwamba ni uongo. Kwa hiyo hapo mimi nasisitiza tu kwamba isije kuonekana kwamba kwa sababu gani, ngoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ule anasema nitaachana na Wema, na kweli wakaachana na Wema. Alafu akafanya vitu vyake akatoa kitu. Alafu alipokuja kusema nitaachana na Zari, na kweli wakaachana na Zari.
Na akatoa.
Kitu. Lakini pia wakati anawaleta watoto wake hapa, watu wakachangamka, watoto wa Tiffah, watoto wa Diamond nini. Akamleta mzee mzima Koffi Olomide, wakatoa wa. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinafanyika sasa hivi si kwamba ni fiction kwamba wanatengeneza, isipokuwa wameamua tu kwamba maadamu mama hii kitu inawezekana watu wengi wakataka kufuatilia kwamba baba halali wa mimi ni nani. Ukisema inaweza ikakusanya jamii. Na ndivyo ilivyo. Baada ya mama kusema kwamba baba halali wa Diamond ni mzee Salmu Idi Nyange, kwa kweli mitandao ya kijamii, radio, television, mpaka television yako wewe, wote mnafuatilia kama hivi mnavyofuatilia sasa. Lakini waanzilishi wa hili jambo ni sisi watu wa Global Publishers enzi hizo. Yeah.
Okay. Licha ya yote hayo sasa yametamkwa, tunatamani kupata siri Eric, tunatamani kupata siri. Kwa nini haya matukio yao yanatokea nyuma ya pazia kuna kitu? Kwa nini yawe yanatokea? Na kwenye jambo hili kwa nini yabanwe sasa na asibanwe wakati, na wakati anabanwa mama Dangote miaka 10, miaka 9 iliyopita, hakuwahi kusema. Kwa nini akubali kuropoka sasa?
Ndio maana nilikuwa nataka kusharadia hapo ni kwamba issue ni ya msingi ni kwamba timing ya mambo yake ambayo anataka kuyafanya inategemea na matukio ambayo yametokea. Kwa maana gani? Inaweza kuwa tukio ni la kweli kama walivyokuwa wamezungumza wenzangu, yani kwamba hili tukio ni la kweli. Issue ya kwamba Diamond baba yake sio yule mzee Abdul ilikuwepo, ni ya kweli. Lakini kwa nini wameileta sasa hivi? Ndio kile alichokuwa anakuambia Sifaeli, inawezekana kuna jambo linafanyaje linakuja. Lakini kitu kingine pia hivi vitu wakati mwingine vinatokea, wanafanyaga tuseme kiki kulingana na tukio ambalo limetokea wakati huo. Mathalan, hata ile swala ambalo mlikuwa mnalizungumza la Zari kuachana na Diamond, Zari kuachana na Diamond, Diamond aliifuata ile kiki ya Zari. Nasema hivyo kwa sababu gani? Aliyetangaza kwamba amemwacha mwenzie ni nani? Zari katangaza kwenye Instagram, yeye ndo alikuwa wa kwanza ameandika kwenye Instagram kwamba leo siku ya wapendanao nini nini, na kaliandika liwaraka refu pale kwamba ndo wanaachana. Sasa wa Diamond kama unavyomjua, ile fursa ile tayari ameandika yule tumeachana, naachia kitu, nafanya kitu. Na sasa hivi vile vile tunaweza kuwa limetokea hili la tunalolisema la nani la Mama Diamond kusema, lakini inawezekana kuna kitu kiko nyuma ambacho pengine kimeshadadia hilo. Mathalan mimi naliona hata swala la Harmonize. Harmonize amefanya show kule Zanzibar, mmesikia kile alichokuwa ameki-preempt. Of course amesema kuhusiana na
Mzazi mmoja anafurahia, mwingine ananong'onika.
mzazi mwingine ananuna.
Tuliwahi pia kufanya incidents kama ya namna hiyo kwa Zuchu, nakumbuka. Zuchu tumeanza kufuatilia familia yake kabla ye mwenyewe hajajua, tukamfuatilia baba yake, tukaanza kuandika habari zake kwamba hamjali baba yake, baba yake yuko huku Zanzibar, nyie mnamuona Zuchu peke yake na mama, baba yake yuko Zanzibar. Kilichofuata ni nini? Wataongea sana, akamchukua Zuchu akaenda Zanzibar, akaenda akapiga picha na baba yake kwamba tuko pamoja, tuko vizuri. Kwa hiyo kuna matukio wakati mwingine huwa yanatokea kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo vimeshatokea nyuma yake. Naweza kasema wamelifanya ili pia kuclear ile issue ya Zanzibar ambayo Harmonize ameisema, au inawezekana pia kuna jambo lao kama alivyosema Sifaeli linakuja.
Sifaeli ni mtu ambaye anaonekana na vitu vingi sana na anajua mikakati ambayo inafanywa aidha kwa kutambua kilichoko chini ya pazia au vile vile chini ya kapeti au vile vile kwa kujua mikakati ambayo unakuta inafanywa na familia hii, na ametabiri kwamba sasa kuna jambo tutegemee, kuna jambo kubwa ambalo linakuja. Mimi naiona hii familia kama inajitengenezea empire fulani hivi, na sijui pengine labda wanaweza ukajikuta mbele ya safari wanasema hii ni Diamond Empire. Hebu tuambie kuna nini nyuma ya pazia kwenye dramatical issues ambazo unakuta zinatokea na zingine unakuta ni za kweli kabisa na kuna jambo linatokea nyuma baada ya hilo. Kwa nini kunakuwa na arrangement? Kuna utaratibu umepangwa kabisa kwamba naachana naye siku fulani au nafanya kitu siku fulani, na kitu chenyewe ukikitazama wewe unahisi na au unakiona kabisa kwamba mbona hiki sio lazima kiwe arranged kwenye mfumo huu. Sifaeli.
Ni kama walivyosema wenzangu ni kwamba kunakuwa kweli na series ya mambo yao. Yaani ya matukio. Watu wanaweza wakazungumza pembeni kwamba bwana unajua kwenye familia ya Diamond kuna hiki na hiki na hiki. Lakini wenyewe hutawasikia, watazungumza watu wa pembeni. Wataliweka hiyo issue wataiweka kwenye ratiba yao kwamba tutakapofikia wakati fulani hii issue tutaiibua tena upya ili tuzungumzwe. Ndicho wanachofanya. Sio kwamba tukio halipo, linakuwepo, lakini wenyewe wananyamaza. Kwa mfano, ona huu upepo ulivyo. Diamond atafanya interview kubwa muda sio mrefu, na itakuwa na attention kubwa, itakuwa na wafuatiliaji, atapata views nyingi, atatazamwa na dunia. Sasa hivi watu atazungumzwa Afrika yote hii, atazungumzwa, watu watafuatilia kwa ukubwa, na ile ni pesa inaingia kwenye wao wanajua namna ya kucheza na matukio hayo ili pesa iingie. Sio kitu kibaya, kwa maana ya fuatilia familia nyingi za hawa celebrities, hata kama ni Ulaya, kama ni wapi. Nakumbuka issue ya Diana, nakumbuka issue ya familia ya Kardashian. Very dramatic. Lakini zile drama zinazofanyika, pesa inaingia. Yaani utakapokuja kufuata akaunti zao mwaka unaofuata Forbes wakitoa, utaona amount ya pesa imeingia. Sasa hivi unaona hii issue ya Diamond iko hivyo, wako watu wako pembeni, they are there, they are ready kuinvest pale ili wapate mileage. Yaani wako watu nyie, wakati hilo jambo linazungumzwa, kuna watu wanataka wawekeze pale ili na wenyewe wazungumzwe kama ambavyo wale wanazungumzwa. Kwa hiyo ile ni pesa, ni akili ni namna ya kutengeneza pesa ambayo bahati nzuri Diamond amekuwa nayo from the beginning. Nimefanya kazi tangu Diamond akiwa sio star, ni mtu baki huko, anakuja ofisini pale anaomba kwamba bwana, nina issue yangu nataka kutoka, nifanyeni, niunganisheni, akiwa sio star. Kwa hiyo namjua namna ambavyo yani hivi vitu kwake sio issue kabisa, yani ni jambo la kawaida kabisa, na usishangae kumuona akiwa very close na yule na huyo na mzee Abduli kwenye tukio hilo litakalo kuja. Yani wala sio jambo la kushangaza sana kwamba ukamuona anakapiga na picha na yule mzee na nini na vitu, na maisha yakaendelea vizuri kabisa. Jambo la kwanza, jambo hili linafikirisha, huwezi kulipita bila kujadili. Ndicho kitu kilichotokea, kwa sababu linagusa individual families. Familia moja moja inaguswa na jambo hilo, kwa sababu sio hili tukio tunaliona kwenye familia ya Diamond, lakini liko kwenye familia nyingi sana, lakini hazijapata tu nafasi ya kupata ile tunaita platform, ile platform ya kuzungumzwa. Wako wasanii wengi sana. Nitakupa mfano.
Mwana FA alishalalamika kwamba alifanywa hivyo kama Diamond. Wako wetu na wao wafahamu ni wengi sana, yani hawa
H Baba naye ameweka wazi jana kwenye mtandao wake akasema baba yake alimkataa pia.
very many, wako wengi, yani tukianza kuwaorodhesha ni wengi sana. Tutamleta Rei, tutamleta sijui, wako wengi sana ambao wana situation ya namna hii. Issue ya Kanumba kama anavyosema Eriki, it was very very hot na ilifanana mazingira yote na hii ya Diamond. Kanumba sisi tumeanza sisi kama kawaida yetu kwamba bwana kuna baba wa Kanumba anadai kwamba ametelekezwa. Akafuatwa mpaka Shinyanga, tukaenda kupiga mpaka na picha. Nakumbuka wakati ule Kanumba alikuwa anashuti Kigamboni, ilibidi kuacha kushuti kuja ofisini kufafanua hiyo issue kwa sababu aliona ni very sensitive. Ndivyo ilivyokuwa hivi hivi kwamba amemtelekeza ile na mama yake yuko, kwa sababu Kanumba aliulizwa, mbona tunakuona na mama yako tu hatumuoni baba yako? Ndio hilo swali hilo kila mtu anaulizwaga sisi. Yaani tukutana na Eriki mbona wewe tunakuona na mama yako hatukuoni na baba yako? Hapo ndo mambo huwa yanaanziaga kwamba yuko wapi? Ndivyo ilivyokuwa hivyo kwa situation ya Kanumba. Wako mastaa wengi sana wamepitia situation kama hii, lakini haikupata ukubwa kwa sababu na wenyewe sio wakubwa. Diamond inapata ukubwa kwa sababu amekuwa mkubwa. Mwanzoni kumbuka nilisema kwamba Diamond sasa hivi sio mtu, ni taasisi kubwa ambayo inaelekea kwanza inawashinda kuicontrol ile taasisi. Kwa hiyo ni vizuri sana wakati kama huu inahitaji watu wenye akili zao kutulia na kulitafakari jambo, kwa sababu linatafakarisha kwa mtu yoyote. Lazima unafikiria, umesikia huko kwenye familia ya Diamond bwana, kumbe wamemtelekeza yule, yani yule mzaa na maumivu yule atakuwa anaumia. Alafu kuna mtu mwingine yuko tu huko somewhere anasema mimi wanipe hata huyo baba basi, mimi nipeni huyo baba, mimi ni yuko msanii mmoja, sipendi kutaja majina ya watu, lakini utasikia siku mbili tatu hizo atakwenda kumsaidia yule mzee. Ndio utakavyoamini kwamba sasa hii familia ina ukubwa kiasi gani. Hatajitokeza Diamond sana maasimu wake hapo. Usichangae Harmonize kesho ataenda kumsaidia yule mzee. Au Alikiba atakwenda kumsaidia yule mzee. Yaani ili mradi tu kuifanya issue hiyo inakuwa kubwa na kubwa. Na kwenye eneo hili tunaweza tukadhani labda kuna chuki. Hakunaga chuki humu kwenye, wanaweza kawa na majukwani wanasemana vibaya, lakini ukutana na viongozi wao. Na wanakutana na, yani ukutana na uongozi wa Alikiba na uongozi wa Diamond, uongozi wa Harmonize na uongozi wa Diamond, wala hawanaga hii tunayoiona sisi. Hii inaletwa tu na mashabiki. Yaani mashabiki wa Diamond, mashabiki wa Harmonize, mashabiki. Kwa hiyo mashabiki sasa hivi sijakwambia kama ni wa Harmonize au ni wa Alikiba, wako kwenye shinikizo. Mmoja wao kati ya hao ambao tunaona wakubwa atakwenda kupiga picha na yule baba na kumsaidia.
Mtabiri kasema. Huyu bwana ana vitu vingi sana. Na haya ni maneno, mtazamaji wa Global TV, haya ni maneno yanazungumzwa na wahariri ambao ni wafuatiliaji wa mambo haya kwa kina sana, na wanajua na wanatambua, na ndio maana nimeamua na mimi kuja kutafuta na kutengeneza makala yangu hapa ili niweze kupata vitu vingi sana. Kabla hatujaelekea kwenye kumalizia, kabla hatujasema ninyi wahariri mnaamini nini kwenye suala hili kwamba je, ni Mzee Abdul ni baba yake kweli au sio baba yake? Tuje hapa. Mzee Abdul amesema mengi sana, na katika mazungumzo yake kasema mpaka namna ilivyofanyika, mpaka mtoto amepatikana, mpaka amempeleka hospitali, mpaka na malezi na nini. Na sisi tunafahamu pia kwenye usomaji wa Diamond, wengine wanasema ameishia form 2, wengine hebu tuwekeni wazi kwenye hili ni hasa kulingana na utafiti wenu ulivyokuwa.
Ya, kulingana na utafiti wetu kama ambavyo umesema, ni masuala rahisi tu. Unajaribu kuangalia Baba Diamond anaongea na yeye kama binadamu kwamba amemlea mtoto, amekuwa, umenielewa eh? Kwa hiyo inaweza
Kwanza amesema kwamba yote aliyoyasema Bi Sandra au Mama Dangote, jina la pesa, ni uongo mtupu. Yani ule ni uongo, hasa alipozungumza na Global TV.
Si ndio maana nikasema kwa upande wangu mimi, ukiniuliza mimi kama mimi kulingana na yale ambayo tumeyafuatilia, kwangu mimi naona kwamba Baba Diamond huyu Mzee Abdul sio baba halisi wa baba wa Diamond. Nasema hivyo kwa sababu ya matukio ambayo sisi tumeyafuatilia. Ukiangalia hata yeye mwenyewe Baba Diamond, tulikuwa mara nyingi tukimbana kuhusiana na hilo, alikuwa hana ile jibu la moja kwa moja, lakini anakuhakikishia tu kwamba kama anavyosema tu, huyo ni mwanangu, huyo ni mwanangu, huyo ni mwanangu. Lakini sisi tulikuwa tunaangalia upande wa pili, kwa nini reaction ya hawa wakina Mama Diamond si kama ile ambayo inatakiwa, kama kweli huyu ni mzazi, kuna kitu gani kimejificha? Ndio hicho ambacho tulikifuatilia na kuona kwamba oh, kumbe kuna ukweli. Na kingine nikikuongezea hapo, sisi tumekuja kuona hii issue ya hawa watoto wa huyu mzee marehemu ambaye ameshafariki, kwa maana ambaye ndio Baba Diamond halisi, wao tayari walishalijua hilo siku nyingi. Ndio maana unamuona Diamond alishajua hilo siku nyingi, aliikusanya ile familia yake tayari, wakawa amewapa kazi wote, wako Wasafi. Huyo Ricardo Momo yuko na mwingine yule Santos yuko hapo. Ina maana yeye kama yeye Diamond alishajua kwamba the reality ni hii hapa, na mama alishamueleza kwamba ukweli ni nini, ni huu. Kwa hiyo ndio maana ukawa unamuona hata ile kumsaidia tena kuna kuwa tuna kauzito kutoka kwa kibinadamu, nimsaidie, sawa amenilea, lakini amenilea kwa kiasi gani? Sasa hujui mama yake alimwambia nini. Si ajabu alimwambia kama alivyosema kwenye kipindi juzi, kasema yeye hakumsaidia chochote. Alitelekeza kwa sababu kama angekubali kuilea mimba pengine ningempa mtoto. Umenielewa? Sasa kile ndo kina reflect kile ambacho alikuwa amemwambia nani? Diamond wakiwa
Sasa tunaposema alimtelekeza na angekubali, pengine neno pengine ningempa mtoto. Kwa maana hiyo hapo tunapata picha kwamba sio mtoto wa mzee Abdul.
yes.
Si ndio mzee Stambuli? Na kwenye swala hili wakati unalizungumzia hilo, utuambie kuhusiana na hii picha sasa nzima ambayo imeshatokea, unahisi Queen Darleen alafu Esma pamoja na Diamond, Ricardo Momo na huyo mwingine Santos wanaweza wakawa na umoja wao waliokuwa nao hapo kabla? Tuanze kwanza kwenye hili la mwanzo.
Ili la mwanzo kama alivyosema Eric kwamba Mama Diamond kwa kweli ndio sosi wa matatizo haya yaliyoibuka sasa hivi, kwa sababu yeye ndiye ambaye amefanya ili jambo likawa kubwa kiasi hiki. Na kuhusiana na hao vijana wengine, kama alivyosema Eric pia kwamba akina Momo hao na akina Santos wale wote amewakusanya kwenye kampuni yake ya Wasafi. Hiyo inadhihirisha kabisa kwamba ni ndugu zake wale, ni ndugu zake. Lakini sasa tu mwisho kabisa mimi nitoe tu wito tu kwamba
Kabla ya wito kwamba huu mkanganyiko umeshatokea tayari, imeshagundulika kwamba Queen Darleen kwa maelezo hayo sasa sio ndugu wa Diamond, ni kwa kulelewa tu. Sasa kama ndivyo, na ule umoja wa wale vijana utaendelea kuwa kama kawaida kwa mtazamo wako?
kwa mtazamo wangu kama alivyosema Eric pale, Queen Darleen ilikuwa inajulikana tangu zamani kwamba sio ndugu yao yule. Lakini sasa tumeongezewa na huyu Momo na Santos kwamba wale Diamond ameshagundua kwamba wale kumbe ni ndugu zake wa damu. Kwa hiyo amewachukua amewaweka pale. Kwa hiyo ukiuliza kwamba utaendelea undugu wao, sio kwamba utaendelea, umeshaanza zamani, hata kabla mama Diamond hajazungumza haya aliyozungumza juzi. Diamond alishapewa taarifa zile na akatafakari na akaamua kuwachukua kuwaweka kwenye kampuni yake. Wanaendelea kupiga kazi pale kama ndugu sasa.
Okay. Kwenye chokochoko ndogo ndogo tunaona kama hapa katikati kumekuwa na mvutano mvutano kidogo wa Queen Darleen pamoja na Esma. Hili hasa tatizo kubwa unahisi ni nini hasa? Kamvutano vutano hako kanaweza kweli kakaendelea kujenga umoja ambao unatakiwa kuendelea kuwepo kama watoto vijana?
Unajua umoja wa familia ile Queen Darleen na akina Esma, yani wale wote wale nguzo yao ni Diamond. Sasa kwa sababu Diamond yuko pale na Diamond amewakusanya akawaweka pale, Haliwezi kuharibika jambo kwa sababu kiongozi wao anaamini kwenye undugu na yeye ndio ambaye anaweza kuwasambaratisha au kuwaweka pamoja. Lakini nia ya kuwasambaratisha inaonekana haipo, kwa sababu ndio maana akamkusanya Momo, akamkusanya Santos, akamkusanya Queen Darleen na wote wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mimi naona kabisa hilo la kusambaratika kwa familia ile kwa sasa hivi haiwezekani, kwa sababu Diamond mwenyewe ana msimamo huu mmoja wa kuweka familia pamoja.
Okay, mimi na tunaelekea kuhitimisha sasa. Wakati unajazia, utajazia hapo. Utajazia hapo alafu utatuambia kwamba tumekuwa tukiona nyuma ya matukio haya yakianza, hayaanzi moja kwa moja kwa Diamond, yanaanzia nje ya Diamond. Lakini Diamond amekuwa ni mtu ambaye anakuwa kimya sana, hazungumzi. Yeye akija kuzungumza na kitu kingine kinatokea. Zinaanza hizi chokochoko, yeye hasemi chochote. Kwa mfano kama hili, hajazungumza chochote, hajaandika popote, hajasema neno, hajatia neno lolote. Jazia hapa alafu tuambie kwa nini yeye anakuwa ni mtu wa mwisho kwenye kukamilisha mambo.
Yeah, basi nijazie kule kwanza. Nilikuwa nataka tu kuweka sawa kwamba unajua watoto hawa watu wanachanganya. Nataka tu niwaelezee vizuri labda kwa yule ambaye kwa faida ya msomaji, mtazamaji wa Global TV ambaye hawafahamu. Esma ni mtoto wa mama Diamond. Yaani hiyo haina doubt. Esma ni mtoto wa mama Diamond. Alafu na Diamond ni mtoto wa mama Diamond. Yaani tumbo lao wamezaliwa hao watoto wawili. Alafu yule Queen Darleen yeye yule ni mtoto sasa wa yule mzee Abdu. Yule ambao unamsikia yule mzee Abdu.
Abdul Juma.
Abdu Juma yule ndio mtoto wake sasa, yani wa kumzaa. Ukiniuliza mama yake yuko wapi, nitakwambia story yake ipo kubwa, lakini iko chini ya kapeti, yuko zake China huko. Story iko huko. Kuna story nyingine nyingine tutakuja kuongelea, lakini ndio hicho nitaka kukiweka sawa.
Hiyo tutakuja kuzungumza siku nyingine.
Swali lingine ulikuwa umeniuliza kuhusiana na
Kwa nini Diamond anakuwa nyuma kwenye matamshi baada ya matukio haya?
yes. Hiyo baba ni strategy ya zile kiki ambazo tulikuwa tunakwambia. Strategy ya kiki ndio inakuwa hivyo. Yaani ataanza A, atakuja B, tunamalizia na C, tunafunga. Yaani kama vile mpira tu kwamba mzigo utaanzia huku nyuma, utasogea pale kidogo, utapigwa siku kwa namba 6, namba 6 akimpa 7, yeye namba 9 anakuja tu kama Kagere vile.
Anamalizia. Tuelekee kwenye kumalizia sasa. Tunapomalizia na mtabiri wetu wa familia hii atuambie, tumesikia sikia, hatuna uhakika kwamba Esma sio mtoto wa Sanura ama Bisandra, ni mtoto wa dada yake. Hili lina ukweli kiasi gani? Na kama ndivyo na kama mnalifahamu, utalizungumzia hilo, lakini pia utuhitimishie kwa kutuambia wewe unaamini nini mwisho kabisa, kwamba sio mtoto halali wa mzee Abdul au ni mtoto halali wa mzee Abdul. Licha ya maneno mengi umeshazungumza hapo awali, lakini msumari wako unaweka wapi wewe kama mhariri?
Nianze na lile la Esma whether ni mtoto wa Mama Diamond au sio mtoto wa Mama Diamond. Hilo halina doubt, ni mtoto wa Mama Diamond, na uchunguzi wetu unajitosheleza kabisa kwamba ni mtoto wa Mama Diamond, alilelewa tu kwa mama mkubwa. Lakini issue kamili ipo kwamba ni mtoto wa Mama Diamond, na uchunguzi wetu nafikiri kwenye gazeti la kesho tutakuwa la Ijumaa weekend tutakuwa tumeweka limeandika kwa undani kabisa namna ambavyo kwao wako wawili. Lakini Nyorobi, nikuambie kwamba usishangae siku moja ukasikia kwamba Diamond sio mtoto wa Mama Diamond. Haishangazi kabisa, yani hiyo wala yani wala isikushangaze sana.
Mtabiri tukamate kutoka kwa mtabiri, iko siku.
Iko siku unaweza ukasikia kwamba Diamond sio mtoto wa Mama Dangote, na wakaja na details za kutosha kabisa. Ndio mazingira, unajua familia hii. Kwanza ingekuwa ni tamthilia hii ingekuwa inarekodiwa. Yaani ingekuwa na wafuatiliaji wengi sana. Kuna mle ndani kuna visa vya mapenzi, Esma ameolewa mara 4, Queen Darleen ameolewa mke wa 5. Yaani kuna visa vya mapenzi, mikasa, ugomvi, biashara, muziki, mama, baba, ni burudani ya kutosha. Kuna maanko mle. Yaani ni burudani ya kutosha ukifuatilia ile familia.
Mimi ninatamani sana watu wengine na wenyewe jamii ya Kitanzania inaweza ikaiga ile familia, lakini ni vizuri ikaiga yale mazuri, kwa sababu kwenye sakata hili la whether mtoto sio wa Baba Diamond, whether mtoto sio wa Abduli au ni mtoto wa Abduli, kuna ukiukwaji mkubwa wa maadili umejitokeza ndani yake. Kuna matumizi ya lugha ambayo haikuwa sahihi pia kuitumia. Kuna matumizi ya akili, busara pia haikutumika kwenye sakata hili. Kuna umakini wa vyombo vya habari pia havikufuata maadili yake, kwa sababu kulitakiwa kutafutwa balance. Kile chombo cha kwanza kutoa ile taarifa hakikuwa na balance ya ile story, ambayo ni tatizo lenyewe nililiona kulikuwa na tatizo. Kwa hiyo kwenye sakata hili kuna mambo mengi yamekiukwa ya kimaadili, ya kiutamaduni, yani kuna mambo ambayo sio mazuri hayo tunaweza tukayamegua tukaachana nayo. Alafu tuchukue tu yale mazuri kwenye familia hii. Sisi sio kwa unavyoona, kwa uchunguzi wetu unaojitosheleza kabisa, Diamond sio mtoto wa Mzee Juma, Mzee Abduli Juma, ni mtoto wa huyo Salum Idi Nyange. Miaka mingi, miaka 9 iliyopita tulithibitisha hilo, na wala halikuwa na tatizo lolote. Wao tu ndio walikuwa wamebakisha nafasi yao ya kuja kusema kile tulichokisema miaka 9 iliyopita.
Okay. Asante sana. Labda tupige msumari kabisa wa mwisho, alafu nikamalizie na mzee Stambuli, mhariri mwandamizi.
Ni kama alivyosema Sifaeli, nitasema nini?
Kama sifa tabiri.
Kama Sifaeli ndo ukweli. Ule ndo ukweli. Yule of course ilikuwepo hiyo, imekuwa secret kwa muda mrefu, lakini ukweli ndio huo ambao wameuweka wao na sisi tulishauweka muda mrefu. No doubt yule ni mzazi wa Diamond alishafariki. Basi.
Okay. Ndio, mzee Stambuli, msumari wako uko wapi?
Msumari wangu kama ambavyo nilisema kwamba sisi ndio waanzilishi wa kugundua kwamba kuna tatizo, kwamba Diamond si baba yake yule mzee Abdul, na tukafuatilia na tukajiridhisha, lakini tukawa tunapata ushirikiano hafifu kutoka kwa mama mzazi, lakini bahati nzuri juzi mambo yamekuwa kamili kamili. Labda tu mimi sasa nitoe wito tu sasa hivi kwamba maadamu watu wote wanajua, Diamond anajua, mama yake anajua, ndugu zake wote wanajua kwamba mzee Abdul sio baba yao, lakini inajulikana kwamba kwa kiasi fulani alichangia malezi, na wenyewe wanakiri hivyo kwamba alichangia malezi kwa miaka kadhaa, lakini baadaye akawatelekeza. Kwa hiyo kibinadamu sasa, kibinadamu narudi kwenye ubinadamu kwamba maadamu alichangia malezi, si vizuri kwa mfano mama yule kumwaga sumu zaidi kwa watoto, wawe free kumsaidia yule mzee, sio kitu kizuri na si ubinadamu. Mzee yule anapougua kusaidiwa na watu wa nje, tena wengine wanatoka mpaka Uingereza kuja hapa kumsaidia yule mzee, ni kitu ambacho kwa kusema kweli level waliofikia Diamond na familia yake ni kubwa sana. Inatoa msaada kwa watu mbalimbali. Sasa kama inatoa msaada kwa watu mbalimbali, tena wengine ambao hata siku moja hawajawahi kunywa uji wao wale watu, lakini wanawasaidia, wanawapa boda boda, wanawapa hivi na vile na vile. Sembuse yule ambaye siku moja moja alikuwa anawasaidia mpaka pale mlipokosana. Kwa hiyo kitu ambacho mimi wito wangu ni kwamba familia ya Diamond maadamu sasa hivi wameshaweka wazi kila kitu, wasimtelekeze yule mzee, wamsaidie na wawe nayo karibu, ili nini heshima yao iwe juu kama ilivyo sasa hivi, kwa sababu si vizuri mzee kama yule ambaye amemlea hata kama ingekuwa kwa miaka miwili mitatu minne mtu alafu anapata shida yule mtu, inakuwa ni mbaya na inaonyesha picha mbaya kwa familia ya Diamond.
Okay, sasa sisi tunafika mwisho. Ni washukuru sana, lakini nimeona mkono huku kwa dakika chache, kwa sababu tayari kameramani wangu ameshanioneshea ishara fulani ambayo mimi nimeshaielewa. Sasa kwa dakika moja tu umalizie, alafu pia utuambie vyombo vya habari vya nje vimeripoti nini kwa dakika moja tafadhali.
Nianze kwanza, hatuwezi kumaliza mjadala huu bila kumpa credit Stamina na Professor Jay kwenye wimbo wao unaitwa Baba. Tulikuwa tunatafuta whether kuna connection between familia ya Diamond na kile kilichoimbwa na Professor Jay na Stamina. Tumegundua hakuna connection, imetokea tu coincidence. Inaitwa coincidence. Ndio imetokea hivyo. Wale wameachia wimbo wao, alafu story ya wimbo imekuja kufanana na story hii ambayo inaendelea kwenye familia. Kwa credit kwao, wamefanya kazi nzuri na kwa kweli ina ujumbe mzuri. Vyombo yani tunavyoona sisi huku tunavyozungumzia ndivyo hivyo inazungumzwa Kenya, ndivyo hivyo inazungumzwa Uganda, ndivyo hivyo hii East Africa ndio hivyo hivyo, lakini tumevuka sasa, imezungumzwa sana Nigeria. Nigeria imekuwa ni story kubwa kwenye mitandao yao na vyombo vyao vya habari kuhusiana na familia ya Diamond. Nini maana yake? Ni kwamba Diamond anakuwa, anazidi kuwa mkubwa. Sio mbaya tukizungumzwa, lakini ni vizuri tukazungumzwa kwa mazuri.
Asante sana. Sisi nimekusanya za kwangu, nimekusanya taarifa zangu ambazo na mimi naamini na kwenda kutengeneza makala moja. Mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia. Kuna makala moja nzito inakuja ikiwa imekonteni wahariri, lakini pia na watu wengine nje, ili uweze kulijua sakata hili. Tuko nyumba moja ndani ya Global Group, na kwa maana hiyo tunatengeneza kitu kikubwa sana. Kwa dakika hii moja ambayo iliyopo ni kusihi tu, sio mbaya ule wimbo wa Professor Jay pamoja na Stamina, kiukweli ukiufuatilia ule wimbo utakuja kugundua pale kimezungumzwa hiki kilichotokea na matokeo yake kutokana na ule wimbo. Basi Diamond, we msaidie tu baba yako, kwa sababu kuna malezi pale kwenye ule wimbo, kuna malezi pale amefanya. Kwa maana hiyo nikutakia wakati mwema. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Jimmy Jimmy, man of camera, na asante sana na kwaheri.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menyu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.